Are doing their work. Asanteni sana. Iwe ukumbusho. Wewe pia ni part yetu, Your Excellency. Umesema wewe ni mtoto wa hapa. Thank you. Tuwapigie makofi. Asanti, asanti. Thank you very much.
Najua hapa mna kura ambazo zinakuja. Mimi naomba watu wa Kiambu, pigeni kura kwa amani na mjue ya kwamba mpigie mtu ambaye ataweza kuwafanyia kazi. Na tukumbuke ya kwamba tuna rais. Mimi nimechelewa hapa leo kwa sababu tumetoka State House. Tulikuwa mkutano na Rais Uhuru Kenyatta. Na ukiangalia ile mipango na ile mambo Uhuru Kenyatta amefanya na ile anaendelea kufanya, kumekuwa na propaganda nyingi sana. Na mimi najua propaganda nilifanya kwa siasa serikali ya Kibaki wakati alikuwa anafanya kazi na anapigwa saa zote. Uhuru ametukanwa, amefanywa nini? Pengine amewakosea kidogo ama hajakosea sana. Sisi tukiwa Ukambani tunasema hawa watu wamezoea urais. Hawa watu wameanza ku take for granted ile kitu wako nayo. Wameanza kudharau ile wako nayo, wanabadilisha ingine. Na mimi nauliza watu wa Kiambu na watu wa Central, nyinyi mnakubali mtu atoke nje ya hapa kwenu, hakuja hapa kwenyu, mmekalia kiti awagawanye? Inaitwa divide and rule ambayo ilitumika na wakoloni. Nyinyi mko hapa mmekalia kiti na mnataka kisambaratike mbele yenu mwaibike kwa sababu ya mtu wa nje, si wa hapa ndani. Vita nyingi inaanzia hapa katikati yetu. MCA amepigana na governor, governor amesimama na senator, huyu amesimama na huyu. Hapana, hii imetoka nje, imekuja hapa, imepanda sumu, na nyinyi mnafungua mdomo mnasema nipatie hiyo sumu nikunywe. Huku Kenya yote inawachekelea na nyinyi mmeshikilia kiti. Kwa hiyo nawahimiza pia wakati mnapiga kura muangalie huyu mtu wetu what is the message you are sending to the rest of Kenya? Ya kwamba you are taking for granted, umeshiba udhamaki, umeona ni kitu yenyu ya kawaida, unaelewa? Mimi nimefanya kazi kwa serikali ya Mwai Kibaki, amenifunza ekonomia na hizi vitu za kufanya kazi. Niliunga mkono Uhuru Kenyatta wakati anapigwa muhula wa kwanza, muhula wa pili, wengine wakaruka, mimi nikakaa na yeye kwa sababu nyinyi ni watu wangu, mimi ni mmoja wenu. Na nyinyi hamtaki 2022 hii kiti iende mbali. Mnataka mahali mnaweza gonga mlango ikafunguliwa kwa karibu. Unataka ukiwika mtu ana kanatigwa. Ogodu utaki mtu unaongea alafu ajue unaongea nini? Tigo. Mnaniambia mkiongea mimi naelewa. Na ndio mimi nikaamua kwamba mahali Kenya imefikia hivi sasa, we need change. We need a new face for this country. We need the young people to take over. Na kuambia wengine, nyinyi mmekuwapo, mmefanya kazi yenyu, wacha sisi tuendelee na kazi. Na ndio mimi naomba kura ya watu wa Kiambu 2022, mimi Alfred Ng'ang'a wa Mutua, mtoto wenyu, mtu wenyu, shemeji wenyu, mnajua mkiwa na mimi you are in safe hands. Mimi siwezi dhuru watoto wangu. I cannot dhuru babu ya watoto wangu ama anti ama tata ama watoto wangu, hapana, lazima niwachunge. Kwa hivyo hii itakuwa ni udhamaki unaendelea tu. Udhamaki utakuwa unaendelea tu. Utakuwa unaendelea tu kinjaro hapo ama namna gani, si ndio? Nena namna hiyo.